Ssetuba umepotea mpira kwa Clatous Chota Chama sasa. Anaekewa Mzamiru Yassin, amerejea kwenye mtimamu Mzamiru! Na kuwa ni goal kick, anafoka mlinda mlango James Cleo Ssetuba.
Bana, niko na golikipa Abaganda. Hapa tunazungumza Kihaya, tunazungumza na Abaganda from Entebbe, golikipa Biashara Mganda, bwa mdogo tu. Kwa nini unaongea Kiswahili vizuri? Sababu ya kwanza, sababu Uganda wanaongea Kiswahili vizuri ni hapa. Ukivuka Bukoba hapa, yaani ukivuka mpakani wa Bukoba ni kijiji gani kinakuja cha Uganda?
Mm. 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 Kweli.
Ukivuka Bukoba kuna kijiji hapa cha Uganda, wale wote wanaongea Kiswahili.
Mm. Mm. Mm.
Wewe umetoka Entebbe,
Mm.
umejulia Kiswahili wapi?
Kiswahili nimejulia hapa hapa.
Hapa.
Hapa hapa.
Una muda gani wewe?
Leo nafikisha miaka 2.
2 years.
2 years.
Lakini 2 years bado ni midogo kujua Kiswahili fasaha hivyo.
Kikubwa nimesaidiwa na wachezaji ambao wameona kapteni wangu kila wakati tunazungumza kwenye Kiswahili, tunacheka, tunataniana, ndio hivyo.
Kwa nini Uganda kule katikati watu wengi hawajui Kiswahili? Kwa sababu gani? Kule kati nazungumzia
Kule hamna Kiswahili. Hamna Kiswahili. Pale kwetu tunaongea Kiingereza, Kiganda ambao na lugha nyingine.
Kiingereza, Kiganda, shuleni hamna somo la Kiswahili.
Ambao na lugha nyingine. Shule somo la Kiswahili lipo ila secondary. Na unachagua mwenyewe kama unataka au hutaki, ni wewe tu.
Kwa wengi hawalichagui. Ndio maana Waganda wengi Kiswahili hawafahamu.
Hafahamu.
Ila wewe Kiswahili baada ya kugundua umekionaje?
Kiswahili kizuri, sio kibaya, kizuri kweli.
Una enjoy kwa
Na enjoy sana. Unajua nilikuwa shule na tulikuwa tunaenda shule na Watanzania. Walikuwa wanaongea Kiswahili, mimi nilikuwa na enjoy. Unaona nikija hapa nilikipa moyo yote kujifundisha mapema.
yeah. Tanzania umefikaje?
Tanzania nilifika na connections. Connections ambao agent na coach Baraza waliongea.
Maagenti hao. Wewe ulikuwa unacheza ligi ya Uganda sio?
Nilikuwa nacheza ligi ya Uganda,
Premier League ya Uganda.
Premier League ya Uganda.
Timu gani?
Nilichezea URA, nilichezea Proline, nilichezea Wakiso Giants, hivyo hivyo.
Waganda wako wengi nje ya nchi. Yaani nazungumzia nje ya Afrika.
Mm. Mm.
Yaani Waganda wakiamua kushuka wote, yaani wote wakiamua kushuka Waganda, hapa shikiki pale.
Mm. Mm.
Wakenya wakiamua wote kushuka, wacheza soka wa Kenya, yani Kenya tu, yani siku tu rais wa nchi Uhuru aseme tu Wakenya wote wanaweza mpira wa kulipwa nje ya nchi warudi, hapatoshi pale.
Mm. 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 Mm.
Na siku Museveni aseme hivyo Uganda pale.
Mm.
Hapa kwangu mimi hapa sio hivyo. Sasa sijaelewa kwa nini kule kwenu mnaenda sana nje ya nchi, nje ya Afrika. Sawa eh?
Mm.
Lakini Watanzania tupo sana ndani. Sababu ni nini?
Ni system.
System.
Ni system. Nikikwambia system, inamaanisha kucheza nje ya nchi, nilikuwa nakwambia sio kila mtu anaweza kucheza nje ya nchi.
Sio kila mtu ya.
Sio kila mtu. Ni system. System ni ile ambao tunasema darasani unafundishwa kutoka system au academy gani. Unanielewa? Sasa ukitoka academy
Sikiliza, sikiliza somo yaani sikiliza mimi leo inaniuma. Sasa tunajua.
sasa ukiwa academy unafundishwa vitu vingi
Uganda academy ziko nyingi eh?
nyingi sana. Na utaona kila timu pale Uganda iko na academy.
Kila timu.
Kila timu iko na academy. Sasa tunafundishwa vitu vingi. Kwa mfano, Tulikuwa tunazungumza hapa Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi amecheza nje ya nchi, ameenda Denmark, ameenda pale Egypt, amechezea hapa, ameenda Rwanda, kutoka kwenye system.
System, yani nimekupata vizuri, elewa hapo.
System.
Kwa hiyo ni mfumo huu upo.
Unaona? Mfumo huo upo. Ukiona Dennis Onyango tena system.
Kwa hiyo hatoki nje mtu, yani hatoki ndani mtu bila mfumo, bila system, ambayo sisi hapa kwa kifupi hatuna hiyo system.
Bila mfumo hatuna. Utaona mtu atatoka mahali amekuja anacheza ligi kuu. Ukimuuliza umetokea system gani ama akademi gani, hana. Ila anacheza mpira. Sasa hapo utapata shida nyingi kumuelezea unataka acheze nini.
Kwa hiyo unakuwa hujui.
Unanielewa? Unanielewa?
Da.
Hapo utapata shida.
Jamani, mmeona tulivyozidiwa, mmeona?
Kwa sababu kuna baadhi hata ya stage. Leo hii mimi nakuja kufundishwa kudribble, yani ile utu uzima, lakini utotoni inakuwa rahisi sana. Yani sisi
Sasa ingine utotoni ulikuwa full back.
yani tunavuka sisi. Yani tunaanzia juu tunapatia chini. Yani tunakuja huko ndo tunakuta kwamba tuko ile kitimu. Yani program za kitimu nazikuta katika timu ile. Lakini huko mchangani umefika tu.
Kwa hiyo sisi tunaumia na system.
System haiko vizuri.
System yetu.
Haiko vizuri.
Ehe.
Na kingine, Mtanzania kucheza hapa ako na strategy ama goal moja. Nikisema goal moja itakuwa iko na branch kama tatu. Kuchezea Yanga, Simba, Azam imetosha.
Yanga, Simba, Azam, umemaliza.
Azam umemaliza kazi. Hapo ni bora. Unaona?
Ukija wengine huku
Sasa sisi kwetu tunasema nikichezea, tuseme nikichezea URA, nikichezea Villa, nikichezea Express ama nikichezea KCC. Sawa, hiyo ni stepping stone kwenda mbali. Sisi tunaangalia mbali. Ronaldo ama Messi ama Ronaldinho walikuwa na kitu ambao wanataka kwenye maisha yao.
system.
Sasa ukiwa unataka kuchezea Simba Yanga, akili yako lazima itaangalia hapo
Yaani upeo wako unaishia kwenye Simba na Yanga.
Simba Yanga kwako ndio bora.
Kwa sababu kwako wewe ndio bora.
Unanielewa?
Kumbe Marseille ya Ufaransa ni bora kuliko Simba na Yanga.
Exactly.
Sasa usicheke.
Kwa mfano ukipata Mtanzania ameenda nje ya nchi kucheza,
Wanarudi.
anarudi. Unajua kwa nini?
Wanarudi. Wanarudi.
Unajua kwa nini?
Yaani wiki mbili amalizi.
Unajua kwa nini?
Wewe kwa nini unarudi?
Anaangalia fame ingekuwa hapa. Unaona?
Wewe una family Uganda?
Kula hamuna.
Wewe family Uganda una?
Mimi fame Uganda niko nayo, ila nikwambie hivi, naweza kupita hapo, utasema watu wawili watatu, imeisha hiyo. Sasa hapa Tanzania ana miss hicho kitu
Ah, okay.
kusema bora huyu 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 amepita hapa, amepita hapa, ameingia hapa, ameingia hapa, wanakuja wote. Unaona?
Kutokana na mfumo wetu kwamba mtu maarufu Tanzania yani anapata exposure ya watu kumshangaa, kumfurahia wanapomuona kutokana na upendo wa Watanzania ulivyo.
Aha. Unaona? Oh.
Kwa hiyo upendo wa Watanzania unawaponza watu wao maarufu. Nimekupata.
Unaona? Sasa
Of course, sababu nchi yetu ndo tuko hivyo. Tanzania utamaduni wetu uko hivyo. Yaani kupenda kilichokuwa chetu.
Na sio mbaya.
Ni sio mbaya of course, sababu mtu anakwambia kabisa kwamba kuna wanamuziki Tanzania hapa ni bora kuliko wanamuziki yote Afrika. Mtu anatamka hilo. Hapo hata haogopi. Lakini sasa kumwambia bwana nitajie mwanamuziki wa masuperstar watano wa musician wa Ivory Coast, hawajui.
Hawajui.
Lakini anakwambia huyu hapa. Huyu hakuna Afrika hii hamna. Lakini ukimpa sasa swali kwamba nitajie mwanamuziki bora wa Benini, hamjui.
Hamjui.
Lakini wake bora. Kwa hiyo sisi tumejaliwa kupenda vyetu. Ni kweli, sio mbaya.
Sio mbaya.
Lakini sasa hivi kupenda vyetu tunawaharibu hao watu wenye maarufu wanapokwenda wanamisi.
Nilikwambia issue ya Okwi. Okwi alikuwa airport pale, njia ilifungwa. Watu wameenda kumpokea Okwi. Okwi alienda Yanga. Sawa eh?
Kweli.
Sasa wakati anatoka Yanga sasa anarudi Simba. Njia ilifungwa. Njia ilifungwa pale airport ilifungwa, njia hakuna. Daladala, magari ya tena yazunguke. Okwi. Lakini kuna Mganda mmoja akaniambia, no, kwetu Okwi ni star. Hata kwetu ni star. Lakini ndio nyinyi mnavyofanya yani hatuelewi sisi Waganda. Yaani kwamba sisi Okwi anashuka airport anaenda wala sio issue. Ndio hicho tunachosema. Nini wanatakiwa wafanye ili wabaki?
Kufundishwa tu
Unarudi kule sasa system
kwenye system.
Yaani wewe hapa Tanzania haupo kimakosa.
Hamna.
Na safari yako
ndefu.
Alafu baadaye Ashrafu, baada ya 5 years Ashraf sasa. Mbona nilikuwa naye biashara yule? Nilikuwa naye biashara. Ndio unavyosemaga. Wote wachezaji wa Bongo utasikia. Ah, yule mbona alikujaga hapa Tanzania? Nimecheza naye mimi yule. Tena nilikuwa naye chumba kimoja yule. Yaani Ashraf anatamba. Tayari Ashraf hapo yuko Unguja anavua samaki tena. Unafahamu eh? Anakuzungumzia wewe uko Lioni. Yule nilikaa naye mimi Musoma yule.
Mwanangu.
Eh?
Mwanangu huyu. Tulikuwa tunakula dagaa wote.
Picha hizi hapa hizi, hadi picha nakuonyesha.
Hadi picha hizi hapa. Nitachukua hii muda kwa kushauri wachezaji wenzangu wengine.
Sawa.
Tanzania inaonekana sana sana. Unajua kwa nini? Azam TV. Sasa mimi kama mimi, sio kwamba nilikuja Tanzania ni ligi bora. Nilikuja kwa sababu ya exposure. Exposure.
Maini anacheza. Kwa hiyo umekuja kwa ajili ya exposure. Sio mfano kama umekuja kwenye ligi bora, exposure.
Exposure. Exposure ni kila kitu. Ni kila kitu. Unaweza kunipa dola zako 3,000 ila mimi niko nje. Hapo sina exposure.
Sasa kupata.
Hapo sina exposure.
Yaani anapata mshahara mkubwa kila benchi.
Hela ya mpira wakiwa uwanjani pale.
Ndio hela ya mpira.
Ndio hela ya mpira. Hawezi kujua nani anakuona.
Sio hela ya mpira.
Hawezi kujua nani anakuona. Kwa mfano ukichukua hizo video zako unatengeneza ukiwa na wakala mzuri, unapata nchi nyingine.
Maisha kile Tanzania yakoje?
Maisha sio mabaya. Sio mabaya.
Yana tofauti sana na Uganda.
Ina tofauti ila
kwenye tradition.
Kwenye tradition, tuseme kwenye tradition.
Uganda nyinyi mnakula sana nini? Sababu kuna msosi mkuu upo.
Kwenye vyakula pale kwenu bora sana.
chakula kikuu Ni nini?
No, nasema chakula chote na hapa Tanzania pale kwetu bora.
Kula kwenu ni chakula bora.
Bora sana.
Nyinyi mnakula matoke tu matoke tu matoke, mnakula matoke.
Sasa mimi mimi niko hapa.
alafu mna ile Wewe naye rafiki yangu wewe.
Subiri nikwambie.
Uganda wanafanya na msosi wa Tanzania?
Msosi wa Tanzania.
Nyinyi hamjampeleka ni sehemu za kula nyinyi.
Mwenyeji.
Haya, okay. Niambie Uganda mnakula nini?
Sisi tunakula kila kitu.
Hata sisi Uganda chakula
ambao usikiona hapa. nikipata hapa upichi ni ubaya.
Inategemea na mpishi alopika.
Huyu anasemea Musoma au anasemea Tanzania nzima? Unajua
Muulize hilo swali.
Unajua huyu anatakiwa aseme vizuri. Ni hapa Musoma au Tanzania nzima yani?
Unasemea Musoma au Tanzania nzima?
Sasa nikipita Abduli hapa anaweza kunishauri vizuri.
Ngoja. Uganda nazi, coconut zipo?
Zipo.
Mnapika wali wa nazi. Ubwabwa, yani rice and coconut.
Yeah, we do.
Hapa hawapiki.
Wanapika ila Mungu wangu.
Unajua huyu Huyu unapata naye tabu, huyu hajakula vile vyakula vinavyohitajika kuliwa.
Hiyo chakula Uganda ikoje?
Kwa hiyo anakutana na watu wale wa kawaida wanaopika.
Sasa nitakula nini kila wakati naona ugali, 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 ugali. Nakula nini tena?
Kuna matatizo.
Kumbe anakula na
Uganda matoke, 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 matoke.
Haiwezekani. Variety of food.
Achana matoke,
Ukisema nataka meal, ukisema nataka meal, chakula, watakupa kila kitu. Kila kitu kitakuwa kwenye plate yako. Tofauti na hapa.
Hapa yani wanakupa nini?
Hapa ukisema nataka chakula.
Wapi hapo?
Wapi sasa?
Musoma hii?
Hapa Musoma, mimi nakulaga Musoma, sipo Musoma sasa hivi.
Mimi najitolea. Mimi najitolea. Utakapopata vacancy, mimi nitakualika uende ukale. Ili ukajua wapi chakula kinapikwa. Unajua unasema Musoma. Wewe anasema Musoma.
Sasa Zanzibar na Tanzania.
Coast. Yaani Tanzania watu wabaya kwa mapishi ni Coast.
Sasa hapo mnipeleke Zanzibar tena.
Pwani kwa maana Dar es Salaam, Tanga, Rufiji,
Sijui Mtwara. All ile bahari yote ile. Wale wanaokaa pembeni ya bahari wale. Coast. Wote ni hatari. Wao upo huko kweli. Kweli Musa mnamlisha nini jamani mpaka mtu analalamika hivi?
Anakula dagaa na furu, wanasema furu, sijui kuna furu.
Sili udagaa, sili ugali.
Uganda mli ugali.
Ugali ipo ila si Wapa.
wanakula mpaka wa mtama.
Kuna ile chakula ile fulani iko. Yaani so nasty. Chapati na mayai.
Chapati na mayai Rolex. Angalia. Google sasa hivi.
Hiyo chapati na mayai babu.
Google sasa hivi. Google sasa hivi.
Umeona zege?
Imeingia Guinness World Book of Records.
Wao chapati.
Hiyo nini hiyo?
Hiyo Rolex.
Rolex.
Yaani chapati zile na mayai. Kama vile sisi huku chips zege. Wao wanakula hivyo.
Chapati yai.
Ndio.
Imeingia Guinness World Book of Records. Google. Tuko na Google sasa hivi. One of the fastest and delicious food.
Ile chapati mayai.
Chapati mayai. Pale Amerikani. Tunafungua Google sasa hivi. Wameshafungua dukani ya Rolex. Nakwambia ukweli. Hiyo jiangalie, kimbia. Ni tamu.
Mechi gani unayoikumbuka ambayo hutoisahau kwenye ulizokutana nazo? Mechi moja. Palichimbika. Alafu kuna mechi moja ulifanya sana kazi.
Hiyo swali liawa mimi na Abdul.
Yaani ina maana bado hujaifahamu tu hiyo mechi yani.
Kapeni njoo.
Lazima mrudishe hapa.
Njoo. Njoo bwana.
Njoo.
Mpe.
Lazima mrudishe hapa.
Ulitambaa. Kilichofanya utambae ni nini? Wewe Chama umjui? Chama mchezo.
Ile sikutambaa. Ile tukio jinsi sawa.
Huyu ataweka clip.
Sawa.
Atarudisha clip. Tutaweka. Weka kwanza clip kwanza ili Watanzania waone, weka clip kwanza.
Sawa.
Na wamewini mpira. Pape Ousmane Sakho anamwacha wa kwanza. Pape Ousmane Sakho anacheza cross kwa Clatous Chota Chama. Chama! Njia uliozoea kupita haihitaji kuwa na tochi hata kama ukipita usiku. Pape Ousmane Sakho amefunga bao la kwanza, lakini hili ni la kinyanyasaji mno analofunga Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Triple C. Ssetuba akigaragara hajui wapi pa kulala. Mashabiki wa Simba wakipata furaha ya goli la tatu dakika ya 19 kipindi cha kwanza. Amesimama Lameck Nyambaya, amesimama try again, wakisema kwamba hii ni Simba ya kimataifa. Walifanya pressing Simba, akakosea Fredi Salulu, akagawa zawadi kwa Pape Ousmane Sakho. Hajapenda Sakho, akatambuka akaingia kwenye eneo la hatari, akaweka kwa Clatous Chota Chama. Alichokifanya ni kufanya udhalilishaji. Anaofanya Clatous Chota Chama ni udhalilishaji, na hajafanya kwa mara ya kwanza. Alifanya pia katika uwanja huu huu dhidi ya Biashara hawa hawa, na anaofunga tena Biashara wale wale kwa staili ile ile. Anaonewa huruma mlinda mlango James Cleo Ssetuba, anaambiwa pole, hawa ni Simba na huyu ni Clatous Chota Chama, mwamba Lusaka.
Sio wa kwanza wewe kugaragazwa.
Ule mpira ni kwa sababu mistake ipo kwa mchezaji yote uwanjani.
Sawa.
Ilitokea tu mistake ya hapo kwa hapo. Yaani kana kwamba beki mwenzangu alijaribu kutaka kutoa mpira kwenye eneo la hatari. Lengo lake lilikuwa apige pasi ya pembeni, lakini akajikuta pasi kaipiga ndani kwa mpinzani. Wakati huo golikipa alikuwa anatusogeza sisi. Umeshaona? Si tutoke.
Lazima asogeze ya.
Alafu bahati mbaya pasi ikafia njiani. Na wakati inakufa ile pasi nadhani nyuma tulikuwa si chini ya mabeki, tulikuwa kama mabeki watatu hivi nakumbuka.
Sogeza beki juu.
Sasa kibaki kilichokuja wakati tunapoteza ule mpira, wenzetu wale wapinzani walikuwa kama wanne hivi. Aliyeshika mpira ambaye ndio alikuwa Sakho. Wakati anakuja, mimi kama beki na mwenzangu alikuwa ni Maganga. Akili ya kwanza na mahesabu ya haraka. Tulivyomuona Sakho hapo alivyompangusa beki mwenzetu, tukajua kabisa hiyo pasi ataipiga mbele. Ambapo mimi speed yangu yote nilikuwa nawahi kwa sababu Boko alikuwa tayari kashaingia kwenye position.
Sawa.
Na kwa akili ya haraka mimi nilikuwa nacheza na Boko kwamba mpira utakapopigwa lazima mimi nimefika.
Kapteni.
Lakini sasa alichokuja kukifanya Sakho, yeye ndo alitumaliza sisi.
Sio Chama.
Sio Chama. Yaani mimi pale naweza nikasema mtu ambaye alitumaliza sisi ni Sakho.
Sakho kafanyaje?
Pasi aliyepiga, yani aliweza kucheza na akili zetu. Kama angepiga mbele, sidhani kama kungekuwa na goli au lile tukio lingetokea, lakini alikuja akaipiga nyuma ambapo sisi tunatoka.
Katoa huku uwani. Ndio.
Kwa lazima mimi kama beki au kama beki nikataka nipige beki haraka niwe kugeuka kana kwamba nizuie ataki ule mpira niwe nimefika.
Afu huwa kupiga breki.
Nikajikuta sasa tayari nimepoteza mwelekeo sababu nilikuwa speed afu nataka nigeuke. Nikajikuta tayari nishate, na wakati nateleza tayari Chama mpira kashaunasa. Na kwenye kuunasa mimi tayari nishapoteza tayari mwelekeo. Nikasema kivyo vyote kwa sababu mimi ni beki, haijalishi mpira namna gani nitaokoa, kikubwa ni haribu tu malengo ya mpira.
Ndio.
Nikajikuta tayari Chama ya kwanza hakupiga na mimi nishateleza. Ikabidi nitupe mwili. Kwa sababu nasema pale Chama amewini ndio maana ameonekana bora, lakini ningewini mimi ule mpira kama Chama angepiga moja kwa moja ningeonekana mimi bora.
Ungeonekana wewe bora. Of course ni kamari ile.
Kwa hiyo mimi nilikubali lolote litakalotokea ni sawa, lakini kikubwa tu ni sio rahisi.
Kuokoa timu yako.
Yaani sikutaka ile rahisi kabisa kwamba nimeteleza nimeenda, hapana.
Afu hao wanafiki.
Nilitaka vyovyote itakavyokuwa.
Hao wanafiki unajua wanalikumbuka tukio mpaka leo wanalikumbuka. Wengi washalisahau.
Ile tukio kiukweli, yani asilimia kubwa niliona hata wale waangalia mpira wengi walichukua tofauti sana.
Kumbe babu ulipambana na lile tukio pale, mtu hatari alifanya mambo yote ni Sakho baada ya kutoa huku nyuma.
Lakini yale yani mimi sikutaka rahisi yani. Mimi naweza nikamsifu Sakho alivyoipiga pasi ya nyuma ndo alitumaliza, kwa sababu kama angepiga mbele sidhani. Sababu hata ukiangalia hadi ile pasi inakuja Boko tayari, yani imepigwa nyuma, lakini Boko alishaingia tayari kwenye. Umeshaona? Kwa hiyo pale mimi namsifu Sakho. Sasa baada ya pale narudi kwa ndugu yangu hapa, ndo maana kanishirikisha.
Huyu bwana yeye matukio baada ya pale sasa.
Yaani jinsi ya tukio lilivyotokea hapa. Kuna baadhi ya clip zilitokea tokea zilitengenezwa nyingi, ndio hao bwana umekuta wameanza kucheka hapa. Ndio maana ndugu yangu kaamua kunishirikisha.
Umeshaelewa. Jinsi ulivyolala ulikuwa unateleza.
Acha ile kulala.
Sauti,
Yaani kuna sauti walimuingizia ndugu yangu hapa kati goli limeshatokea.
Kuna sauti kabisa.
Ndugu yangu alikuwa amepaniki sana kwa sababu kila siku kiukweli tunavyoingia tu pale kazini. Yaani sisi mabeki pa nyuma na ndugu yetu tunaitana kabisa, tunaongea.
Na nitakuuliza hilo swali hilo tena, umeshanitengenezea swali.
Mechi ya leo, yani mechi ya leo hakuna kuruhusu goli. Yani ndio tuko hivyo. Ukikuwa umeruhusu ukubali lawama unapoambiwa. Sasa pale tulikuwa tushapotea, hatukutaka tena kuongeza goli afu ndio tukasababisha goli. Ina maana lawama sio mmoja, ni sisi wote pale nyuma tunalomia. Ila huyu bwana alilalamika sana kwa sababu hadi naenda kumsogelea tunaongea, ambapo ndo hapo ilipotengenezwa clip. Alikuwa analaumu kitu kimoja kwamba kwa nini nilimwambia kabla hajapeleka mpira huyu beki mwenzangu arudishe, mimi ndo naona.
Kabla huyu hajapeleka
Yaani yule beki kabla hajapeleka ule mpira aliwahi kumsemesha yule beki ambaye mwenzetu kwamba arudishe, yani alikuwa anamuomba amrudishie yeye afu huyu ndo afanye maamuzi ya kupeleka, sio yeye beki.
yeye. Babu wewe Burundi umefikaje Burundi? Njaa mbaya.
Safari yangu kutoka Dar es Salaam mpaka kwenda Burundi, kuna ki academy nilikuwa ninachezea. So mwalimu wa academy ile alifahamiana na
Na wewe system kutoka Burundi system.
mimi nimeenda kwa system. Huenda kawa ni mmoja kati ya Tanzania ambao ametembea kwenye system. Mimi nimetembea kwenye system, sio muongo. Kulikuwa kuna academy nachezea. So ilikuwa iko Moshi.
Hapa Dar es Salaam. Iko Moshi. Okay.
Inaitwa Muskisa.
Kwa hiyo kumbe ni kweli jamaa anaposema system huko maakademi yanasaidia sana.
Yaani academy ni kitu kimoja kikubwa sana kwenye maisha ya mpira.
Lakini si kwa Tanzania tumechelewa kidogo. Japo ndo kuna watu wanaanza wanakuza, unaona kuna hizi kambi ya Sports Links, kuna hiyo Muskisa na watu wengine wengine. Lakini ni msingi mzuri sana wa maisha. Unajua ukiwa kwenye academies unafundishwa vitu vingi sana na unajua uishi vipi na watu.
Burundi uli struggle vipi maisha ya Burundi?
Burundi kama Tanzania. Burundi kama Tanzania bro.
Vijana wanafanana?
Vile vile tu. Ndio maana Warundi wengi wanaishi sana Tanzania.
Haiwezekani. Kwa hiyo kacha zetu tunaweza kama zinafanana fanana kidogo.
Sana.
Chakula na Tanzania kupika hatujui.
Vile vile.
Chakula
Ah, si hatujui kupika?
akasema
Ah, huyu bwana ndio anasema hivyo.
sawa, wewe Burundi vipi chakula chao?
Burundi hawezi kutufikia. Sisi tuko bora zaidi. Sisi tuko bora zaidi. Ah, usiseme hivyo. Yaani kitu ambacho unaweza kusema nilikuwa nikimisi sana. Chakula. Japo kule kuna mji wa Waswahili huko.
Upo Swahili eh?
Eh.
Okay.
Kuna sehemu inaitwa Buyenzi, kuna Waswahili wengi sana. So ndio huko tukaenda kupiga chakula cha Kiswahili.
Uganda nzima mwanamke Zari, nipige mikate, yani wewe nifanye unavyotaka, nifanye unavyotaka, mwanamke Zari kwa ninavyojua mimi. Kama yuko mwanamke zaidi ya Zari, ingia kwenye simu nionyeshe aliyemzidi Zari Uganda nzima. Mtu ana watoto 7 yuko vile. Uongo bwana? Yuko kimya kwenye hilo swala. Baki akiongea Zari mwenyewe anaona. Yule anaitwa Zari the boss.
Zari kwa sura hapa anaonekana ni mwanamke ambao
Ndo hivyo, ndo hivyo hivyo. Hiyo ishaisha. Una tena kwa maelezo. Sasa kwa sura ndo tayari hiyo imeshakwisha. Haya. Hii staili ni staili gani? Hizi dread za kawaida. Maana kuna vinywele vile vilikuja hapa mbele. Kwa hiyo hizi ni dread za kawaida. Ukiwa uwanjani unazifanya, unazifunga.
Uwanjani nazifunga.
Unaonekana unazigharamia sana. Maana safi. Unaziosha kwa muda gani kwa mwezi?
Nywele zangu naziosha kila siku 2 ama 3.
Usije ukaniambia kwamba hata Musoma saluni hakuna sasa. Maana wewe uchelewe kuniambia huko. Hapana, saluni iko Uganda. Saluni si zipo? Au nao hamna kitu?
Saluni zipo.
Wewe bana Sasa no, si sawa.
Saluni zipo.
Si sawa. Mpaka saluni. Sawa kupika tu ndio saluni nayo.
Saluni nzuri.
Saluni nzuri.
Nzuri.
Hauna dipoza.
Nzuri.
Mwanangu nimefurahi sana kupiga story na wewe mwanangu. Bana, hii Soka Kijiweni niko ndani ya Musoma hapa kidogo. Tuko tupiga story hapa na Abaganda. Au sio bwana? Abaganda anasema kwamba Tanzania chakula tatizo, anateseka. Yeye ameshazoea kula Rolex inaitwa?
Rolex. Rolex.
Ni chapati na mayai, yani wanafanya pamoja. Ni kama vile chips zege.